Kwa jina mimi naitwa Muya Migoi, natokea Hifadhi ya Taifa ya Mikumi na ni mfanyakazi wa muda katika Hifadhi ya Taifa ya Mikumi. Kazi yetu zaidi sisi tunahusika na kazi za utoaji wa magugu maji na kazi zingine zinazotokea ndani ya Hifadhi ya Taifa ya Mikumi. Wageni mliokuwa pembezoni ya mikoa labda Morogoro, labda Dar es Salaam, karibuni sana Hifadhi ya Taifa ya Mikumi. Hifadhi ya Taifa ya Mikumi ina maajabu mengi. Utaona kila aina ya wanyama. Utakuta watu wanapiga mbizi kwenye mamba. Maana hii ni maajabu unajua. Kwa sababu sehemu zingine huwezi kukuta mtu anapiga mbizi kwenye maji na huko mamba wapo. Kwa hiyo karibuni sana. Hiyo kazi na muda mrefu, yapata kama miaka 10 sasa hivi. Kwa hiyo kazi yetu huwa tunatoa magugu maji bila shida yote na wanyama hawatusumbui. Hao wanyama ni viboko. Humu ndani kuna viboko na mamba. Wanyama wengine huwa waingii. Lakini hao mamba na viboko wanavyokuwepo humu sisi inakuwa hamna shida. Huwa tunaingia, tunatoa magugu kwa sababu wakuu nao wametufundisha jinsi gani ya kujikinga nao wanyama. Ni kweli hao wanyama ni hatari, lakini kwanza tunapofika hapa sisi wenyewe kuna mbinu huwa tunazitumia. Kwa mfano tunapofika eneo hili la kazi tunapiga kwanza ya maji, kwa sababu wanyama wanakuwa wapo kule kwenye eneo lile. Kwa hiyo tukishapiga hayo maji, hao wanyama huwa wanashtuka. Wakishtuka wanatulia, kwa sababu wameshatuzoea kwenye hayo mazingira, kwa hiyo wanatulia. Na kinachokuwa zaidi ya wanyama ambao hawasumbui, kwa sababu yanapokuwepo haya madude, wale wanyama kuna vitu fulani huwa unaona kama vina akila kidogo mwilini mwao. Kwa hiyo wanaona kabisa sisi tunavyofanya hicho kitendo na wao kuna hali fulani wanaipata, kwa hiyo huwa hawatusumbui.
Umesema mnapiga maji, mnapigaje?
Tunachukua tu chombo chochote, aidha kule kuna vitu vyetu ipo kule ila viko mbali kidogo. Tunapiga hayo maji pa. Kwa hiyo ikitoa sauti chini ya maji na kuna kuwa na sauti kali. Kwa hiyo wanyama wanajua kabisa kwamba saizi hapa kuna hali fulani inakuwepo. Kwa hiyo wanyama wanakuwa wanatulia, sisi tunafanya kazi zetu. Kwa hiyo wanakuwa wako pembezoni tu kama vile unavyoona. Wanapiga tu maji vile, lakini sisi tunafanya kazi bila shida. Unajua wanyama huku hifadhi ya Mikumi ni wanyama ambao hawana lapsha lapsha yote. Kwa hiyo ni wanyama ambao wamezoea mazingira. Si unaona hata wageni wote wanavyofika, utakuta anapiga picha kwa tembo asubuhi, anapiga picha tofauti na wanyama sehemu zingine. Ila mimi kule nilikotokea tofauti na mazingira huko. Kwa sababu mimi sio mwenyeji wa Mikumi, nilikuja tu kama kutafuta maisha. Kwa hiyo naona wanyama huku wako vizuri, hawana shida. Kwa kweli hatujawahi kusumbuliwa hata siku moja. Kipato tunapata kwa sababu mimi sasa hivi na miaka 10. Sasa hebu fikiria miaka 10 mpaka sasa hivi nilikuwa sina mtoto, nashukuru Mungu nikafika Mikumi nikapata watoto, sasa hivi na watoto 4. Na hiyo kazi ndio hivyo inanifanya nipate riziki. Kwa hiyo tunapata riziki kwa kupitia ndani ya hifadhi ya Mikumi. Unajua mamba hawa mabwawa huku tofauti na wa mito. Kwa mfano kama mlikuwa mmetembelea kule Ifakara, kuna ile mito mikubwa. Wale mamba kule wana misukosuko kwa sababu wakazi wa kule wengi hawajui nini maana ya uhifadhi. Lakini hapa watu wengi wanajua nini maana ya uhifadhi. Unajua ukijua somo la uhifadhi, hata mnyama kwanza unapomuona wewe unamheshimu. Unaona? Kwa hiyo watu wa kule, wanyama wa kule kwa sababu ni wa mito mikubwa. Kwa hiyo huwa wanawasumbua sumbua ili wale wapate kipato kupitia kwenye ile mito. Lakini sisi hapa wanyama wetu tunawahifadhi, kwa hiyo sisi tunakuwa tunawatunza wao. Kwa hiyo wanaizoea yale yetu sisi. Kwa hiyo inatakiwa mnyama anafuata saikolojia ya binadamu anavyoishi. Kwa mfano una mbwa wako kila siku unamkimbiza, kila siku unamkimbiza. Siku ukimpa chakula sasa kwa kung'ata. Kwa hiyo sisi wanyama mtu hata ukipita hivi, anaona yule mbona kapita, kapita hanisumbui. Na ile saikolojia inazidi kumjenga kichwani mwake. Unaweza ukapishana naye lakini shida ni kwamba macho yako huwezi kuona chini. Ila kuna vitu vinaweza kuwa vikakugonga wewe usivijue. Ndio maana nimekuambia kwamba tunapofika kwanza eneo la kazi huwa tunapiga maji kwanza pa pa. Tukishapiga hayo maji wanyama wanakuwa kama vile wametulia. Kwa hiyo sisi tunachukua vifaa vyetu vya kazi tunaendelea kufanya kazi. Lakini hakuna mnyama ambaye anasema baba kaja akamjeruhi au kufanya, hapana, hicho kitu hakijawahi kutokea.
Sasa ni kwamba mtu yeyote anaweza akatoka huko alipo kama mimi nikaja nikafanya hiyo kazi.
Naam basi. Kama uko na mimi tunafanya kazi bila shida. Kwanza mimi nitakupa ujasiri wewe. Bwana tufanye kazi. Si unaona kipato chetu tunatumia hicho kupata pesa kwa kutumia hiyo kazi, tufanye kazi. Kwa hiyo mimi nitakuwa karibu na wewe ambaye unaanza kazi na kuelekeza jinsi ya kushika kamba, jinsi ya kurusha mbao, maana kule kuna mbao huwa tunazitumia kurusha ili tuyachukue magugu yakae sehemu moja. Kwa hiyo kwa sababu ni mgeni, mimi kwa sababu wewe ni mgeni nitakuweka sehemu ambaye haina urefu wa maji. Mimi ambaye ni mwenyeji nitaenda kwenye kina cha maji. Kwamba nikifika umbali huo, nikiona maji yamenifika huko naweza nikafanyaje? Nikapiga mbizi kidogo. Kwa hiyo utakuwa unanisupport mimi kuvuta nini? Ile kamba. Kwa hiyo tunakusanya ya madude, tunafanya kazi. Yaani hata wewe hata sasa hivi ukisema waache kamera tumia hapa na kuonyesha mfano nakupa nguo za kazi, tunafanya.